Bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Hatimaye wananchi wamepata ushindi mwembamba bao 1-0, alama tatu muhimu kweli kweli, mechi ya kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Raha kwa wananchi, furaha kwa Tanzania, alafu karaha kwa watu kutokea pale Morocco. Kunani? Ndio hivyo tena, wananchi wanatembea kifua mbele. Niko naye hapa Nalinga Mfaume, unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu. Nalinga, uko vizuri bro?
Ya, mimi niko poa kabisa.
Uzima upo na haulalamiki.
Yes, tunamshukuru Mungu.
Ndio bwana, wananchi wametakata ama hawajatakata?
Kabisa. Naam.
Maana unaweza kupata matokeo lakini usitakate kwenye hayo matokeo yako. Nini hasa ambacho umekishuhudia kwenye zile dakika 90? Je, ni dakika 90 zilikuwa nzito kwa wananchi ama wameshinda huku wakiwa wanaenjoy?
Of course, naweza nikasema ni quality football kwa maana ya mpira mzuri, mpira wa kitaalamu, kwa sababu nikiangalia Young Africans imecheza katika phase zote kwa usahihi mzuri. Kwa mfano nikianzia kwenye phase ya kwanza wanavyokuwa wanamiliki mpira, nikija kwenye sub phase wanajenga mashambulizi, of course ilikuwa ni superb sana. Unaona utulivu. Nilitegemea leo FAR Rabat kuja na mpango wao wa kufanya pressing na watu watatu, lakini leo nimeona kitu cha tofauti kidogo. Nimeona FAR Rabat wana press na watu wawili tu. Kwa hiyo ikawa ni kazi nyepesi sana kwa kuanza kiungo ulinzi wa Young Africans, lakini pia kwa defenders kuwa comfortable, na ukimchukua Diarra ukimweka pale wanakuwa na numerical advantage kwenye kujenga mashambulizi. Kwa hiyo Young Africans walikuwa wanajenga mashambulizi kama na watu wanne hivi dhidi ya watu wawili wa FAR Rabat. Kwa hiyo ikawa ni nyepesi sana kwa wao Young Africans kuweza kutoka kwenye phase ya kwanza ya kujenga mashambulizi kwenda kwenye ya pili, kwa maana ya progression.
Ndio fezi ya pili.
Wakifika kwenye progression, of course nilikuwa namuona sometimes kipindi cha kwanza game ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu FAR Rabat walikuwa wanacheza katika mid block.
Yes.
Kwa kucheza kwenye mid block wanakuwa na wachezaji wengi katikati, umeelewa? Kwa hiyo kupenetrate your defensive block katika eneo la katikati inakuwa ni ngumu kidogo.
Yes.
Kwa hiyo nikaona baadhi ya creative wao players kama Pacome pamoja na Max Nzengeli walikuwa wana drop deep kidogo eneo la katikati kuongeza nguvu kumsaidia Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya.
Yeah.
Hawa wakishatengeneza hiyo combination hapo eneo la katikati kwenda mbele mambo yalikuwa yanaona yapo sahihi. Na walikuwa wanafanya vitu hivyo, nadhani ndio naona sasa quality ya kocha iko hapo. Of course kocha anatengeneza mbinu sahihi. Kwa mfano tunaenda kujenga mashambulizi hivi dhidi wapi. Kwa hiyo inaonekana kwamba Young Africans wamefanya homework yao nzuri kabisa.
Yes.
Wameanalyze FAR Rabat wanavyocheza, na ndio maana nimeona imekuwa ni kazi nyepesi sana.
Yeah.
Leo kuna kitu nimeona surprise kidogo kwa sababu nimeangalia, nimeona kitu cha tofauti. Kwa mfano Dube pamoja na Mudathir Yahya ndio watu walikuwa wanafanya pressing kule eneo la mbele.
Yes.
Imekuwa sio kawaida yao kwa sababu Young Africans mara nyingi walikuwa na press tu na mtu mmoja, Dube peke yake. Lakini leo nimemuona Mudathir Yahya alikuwa anajoin kufanya press.
Okay.
Na ukishajoin kufanya press unakuwa unawatoa comfortable kuanzisha mashambulizi FAR Rabat. Na ndio maana ukiangalia leo FAR Rabat mara nyingi sana alikuwa hayupo comfortable kuanzisha mashambulizi. Sio tu kwa sababu Yanga walikuwa wana press aggressively, no, ni kwa sababu mwalimu amechagua namna gani ya kufanya pressing. Wanapofanya pressing, wameamua kufanya pressing, basi wana press na watu wawili. Mwisho wa siku FAR Rabat wanakuwa hawapo comfortable kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo kitu ambacho nimekiona ni quality football, poor football. Kwangu mimi naamini Young Africans inaweza ikawashangaza watu kwenye hili kundi B, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi ameshinda mchezo wa kwanza, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo nadhani itategemea kati ya JS Kabylie na Al Ahly watatokaje leo. Wakitoka sare itakuwa afueni kwa Young Africans.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Nalinga Mfaume anatuambia Young Africans kile ambacho amekifanya ni kizuri kweli kweli pale visiwani Zanzibar, kwenye dimba la New Amaan. Mambo ni mazito kwa wananchi, si rahisi bwana. FAR Rabat ni miongoni mwa timu bora Nalinga Mfaume barani Afrika kwa sasa.
Naam.
Unapozizungumza timu bora lazima utaji FAR Rabat. Sisikii na sidhani kama nitasikia watu watasema kwamba Young Africans wamepiga bomu chwali.
Of course unajua kwa standard ya sasa hivi timu za Morocco sio mochwali, kwa sababu timu za Morocco kwa sasa hivi kama zimedrop kidogo na kwenye ligi yao haiko stable.
Yeah. Okay. Yeah.
Ukiangalia majiant wa Morocco au wa Botola Pro kwa maana Raja Casablanca na Wydad Casablanca hawako stable, na hizi ndio timu ambazo tunaziamini kwamba kwenye ligi ya Morocco ziko powerful kwenye in terms of finance, lakini pia quality, technical ability yao iko vizuri sana, au mabenchi yao ya ufundi au makocha wao wana ubora mkubwa sana.
Yeah. Ndio. Yes.
Kwa hiyo hapa katikati hizi timu mbili kubwa ziliweza kuwa zimeshuka kidogo. Kwa hiyo nikaona kuna timu kama RS Berkane hivi, lakini pia wenyewe FAR Rabat.
Yeah.
Nadhani kwenye hii miaka 10 FAR Rabat ametawala ligi ya Morocco mara moja tu, kwa maana aliweza kubeba ubingwa umeelewa mara moja kwenye ile ligi ndani ya miaka 10 hivi. Kwa hiyo unaona ni timu ya kijeshi ya kifalme ya pale Morocco. Kwa hiyo inakuja naondoka, haiko stable.
Yaani wakiamua kufanya vizuri wanafanya vizuri mara moja, lakini msimu unaofuata hawafanyi vizuri. Kwa mfano ukiangalia msimu uliopita walishiriki Champions League lakini waliishia hatua ya robo finali tu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni timu ambayo sio kwamba inatisha kiivo, lakini kwenye ramani ya soka la Afrika ukichukua timu ambayo inatoka kwenye ligi ya Morocco, of course hata kama inashuka daraja itakutoa jasho.
Yeah.
Na tumeona hapa wana wachezaji wazuri. Kwa mfano nikimwangalia Leda Slim alikuwa Al Ahly, eh? Umeelewa?
Yes.
Mwisho wa siku nimemwona leo ameanza, lakini japo hakuwa na wakati mzuri, lakini Mehli kiungo namba 6 amecheza vizuri japo alikuwa yupo overloaded kati ya Max pamoja Max Muda pamoja na Duke Abuya aliweza kumuoverload akashindwa kucontrol tempo ya mchezo eneo la katikati.
Ndio. Yeah.
Kwa wana wachezaji fulani hivi wazuri wazuri ukiwaangalia, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo lakini pia yuko Zinedine pale eneo la katikati pia naye unaona ni wana wachezaji fulani hivi hata ukiwachukua in terms of quality na wachezaji wa Yanga kuna namna ambavyo wamewacha, lakini ukiangalia leo teamwork haijalishi, of course umeniuliza swali kwa umepiga bomu mchwali, haijalishi kwa sababu kwenye football timu ambayo inajiandaa vizuri ndio inaweza ikashinda mchezo.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans imeshinda mbele ya timu dume, timu nzuri, timu ngumu, timu hatari, timu noma, timu fulani hivi. Lakini Young Africans sasa inakupiga huku unashangilia kwa sababu Young Africans bwana imebadilika kweli kweli. Mwalimu Pedro kuna kitu kizito kweli kweli amekiongeza ndani ya klabu ya Yanga. Kabla hatujatazama hiko ambacho kimeongezeka kwenye klabu ya Yanga na Linga Mfaume, hebu nijuze vizuri, nijuze kinaga ubaga.
Ndio.
Bwana, Prince Mpumelelo Dube, mfungaji pekee wa hili goli, ndio ambaye amepatia Yanga alama tatu. Hili goli litakwenda kumfanya yeye aweje kisaikolojia, lakini pia hata kupata ile morali ambayo tunaiona kwa namna moja ama nyingine ilipotea kwake baada ya kuonekana kwamba si chochote si lolote kwenye upachikaji wa mabao.
Unajua Dube ndo huyu huyu kwenye ubora wa mchezaji.
Yes.
Nikiangalia udhaifu wa Dube, Dube yuko limited sana kama striker.
Ndio. Yes.
Kwa maana gani yuko limited? Hayuko full package kwamba huyu ni mshambuliaji atakuwa kila, umeelewa, atakuwa anafunga magoli kwa usahihi. Dube hayupo hivyo. Dube ni yule mshambuliaji ambaye mara nyingi sana anaweza akakosa chansi 8 akapata chansi 1.
Okay. Sawa.
Umeelewa? Kwa maana anahitaji more chance, more chance. Na kwa mfano ukiangalia kwenye goli la leo unaweza kuona kwamba juhudi zake binafsi, kwa sababu ukiangalia kitu ambacho Dube anakuwa na advantage kuliko washambuliaji wengine ni the way anavyoweza kusema kuna kitu kinaitwa expansion kwenye eneo la mbele. Ni mafuadi wachache sana wana hiyo quality ya kuexpand. Wachezaji wengi sana au washambuliaji wengi wanapenda kucheza ndani ya box na ndo akili yao iko pale. Kucheza pembeni au kuexpand, kufanya expansion eneo la mbele wanakosa. Dube ukiangalia magoli mengi aliyowafunga Azam, mara nyingi Dube anapenda kufunga magoli akitokea pembeni.
Ndio.
Ni wale expanding strikers. Kwa hiyo kuna kitu anakikosa kwenye akili yake kwamba, na huo sio akili yake tu, kwa maana ya uwezo wake, na ndo yupo hivyo, ndo ameumbwa hivyo kwamba sio kila, umeelewa?
Okay. Yeah.
Yes, sio kila kufunga atafunga kwa sababu ndo amezaliwa hivyo. Dube amezaliwa kufunga, atafunga, lakini makosa yake hawezi kupungua kwamba jamaa ukimpa chance 8 anaweza kafunga chance 1. Na hata leo ukiangalia angelikuwa Dube ambaye huyo ni clinical finisher mzuri, tungeona hata magoli matatu leo angefunga, kwa sababu kuna baadhi ya chance amezikosa, lakini pia positioning, muda mwingine Dube umuoni kwenye box.
Yes.
Inapigwa mipira inaondoka yenyewe tu, humuoni Dube. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona kwa Dube, of course ni mchezaji ambaye amezaliwa kufunga, lakini hayuko complete kwa maana ana weakness kama striker.
Ndio. Na mwalimu Pedro, kwa hizi dakika 90 ambazo Young Africans wamecheza na kupata alama tatu muhimu, nini hasa ambacho naona amekiongeza kwenye kikosi cha Young Africa?
Nimetoka kuzungumza hapo mwanzo, structure wise timu inaonekana sasa, umeelewa?
Okay.
Yani timu inaonekana, lakini pia kuna kitu nimekiona, individual mistakes za wachezaji imepungua, na kuna wachezaji ambao walikuwa wanalazimishwa kucheza kwenye kikosi cha kwanza hawana huo ubora, umeelewa?
Okay. Okay.
Kwa mfano Dumbia, umeelewa, alikuwa analazimishwa kuanza kwenye eneo la kiungo. Najua labda ni pressure kutoka kwa viongozi, labda anamwambia bwana, tumemsajili kwa gharama kubwa sana, muanzishe hivyo. Inawezekana labda makocha walikuwa wanapigwa pressure na viongozi wamwanzishe Dumbia, lakini quality yake ni kama alikuwa na wakaba wenzake kule mbele. Dumbia kwa mfano leo ukiangalia kwenye eneo namba 10 amecheza Mudathir Yahya.
Yes.
Mudathir Yahya ukimwangalia, nimetoka kuzungumza hapa kwamba nilikuwa namuona alikuwa anafanya pressing. Dumbia hawezi kufanya pressing.
No. Okay.
Dumbia sio, huwezi kumtegemea kukaba, umeelewa? Na ndio kitu ambacho leo nimeona advantage imeongezeka kwamba kwenye press kule mbele tunasema mshambuliaji ndo mlinzi wa kwanza.
Yes. Yeah.
Unaenda kwa press wapinzani wako wasiwe comfortable kuanzisha mpira, mwisho wa siku nyinyi mkawa mmeingia kwenye mitego kirahisi. Kwa hiyo nilikuwa namuona Mudathir anafanya hicho kitu cha kufanya press.
Lakini kwa Doumbia mara nyingi akicheza kama anafanya pressing basi anafanya pressing kwa kutegea, lakini pia alikuwa anapoteza sana mipira, umeelewa? Kwa hiyo nilichokiona leo, kwanza kitu ambacho naweza nikampongeza uzuri wa kuchagua wachezaji, umeelewa?
Okay, yes. Okay.
Ameweza kuchagua wachezaji ambao wana ubora mzuri na ambao wameweza kumpa kitu uwanjani.
Bana sawa, jina langu naitwa Cisco na mimi sina la ziada. Nilikuwa hapa ndugu yangu Nalinga Mfaume. Kwa heri.